Mtazamaji wa BMG Online TV, habari za wakati huu. Baada ya kusambaa kwa taarifa mbalimbali kuhusiana na kwamba kuna mifumo ambayo imeunganishwa ya INEC pamoja na chama kimojawapo cha siasa, sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imejitokeza na kutolea ufafanuzi taarifa hizo ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hiyo inaeleza: taarifa kwa umma kuhusu upotoshaji wa kuunganishwa kwa mfumo wa uchaguzi na mifumo mingine. Ipo taarifa ya upotoshaji na uongo inayosambaa katika mitandao ya kijamii inayoeleza kwamba mfumo wa data za uchaguzi unaotumiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi umeunganishwa na mfumo wa NIDA na chama kimoja cha siasa na kwamba zoezi la upigaji kura uchaguzi limeshamalizwa. Napenda kutoa taarifa kwamba taarifa hiyo sio sahihi, ni upotoshwaji na uongo kwa sababu zifuatazo. Mosi, taarifa hizo za uongo na upotoshaji zinaenezwa na mtu ambaye hana uelewa na ufahamu kuhusu mfumo wa uchaguzi. Mbili, daftari la kudumu la wapiga kura halijaunganishwa na mfumo wowote wa serikali au taasisi binafsi kwa madhumuni ya upigaji kura. Tatu, mfumo wa upigaji wa kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo hautumii mfumo wa aina yoyote wa kielektroniki. Nne, mfumo wa upigaji kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo hutumia utaratibu wa kawaida kwa maana ya manual. Tano, baada ya kukamilika kwa zoezi la uboreshaji wa daftari, vyama vya siasa vilikabidhiwa daftari husika linaloonyesha idadi ya wapiga kura walioandikishwa katika kila kituo. Sita, mawakala wa upigaji kura kutoka kwenye vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi hutumia daftari husika kuweza kumtambua mpiga kura anayefika kituoni kwa ajili ya kupiga kura. Saba, mfumo wa upigaji kura kwa Tanzania, mtu aliyeandikishwa hufika mwenyewe katika kituo cha kupiga kura na kuonesha kadi yake ya mpiga kura iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo jina lake husomwa kwa sauti na msimamizi wa kituo ili kuwawezesha mawakala wa upigaji kura kujiridhisha iwapo mtu huyo yupo katika daftari walilopewa. Baada ya uhakiki huo, ndipo mhusika hupewa karatasi za kura ili aendelee na utaratibu wa kupiga kura. Na nane, ifahamike kuwa kitambulisho cha taifa hakitumiki kupiga kura, bali kadi ya mpiga kura pekee iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kuhakikiwa ndiyo inayotumika wakati wa upigaji kura katika vituo vya kupigia kura. Tume inawasihi wananchi na wadau wote wa uchaguzi kuupuuza uongo na upotoshaji huo, na anayesambaza ana lengo la kuzua taharuki na upuuzwe kama wapotoshaji wengine. Aidha, katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu 2025, taarifa zote sahihi kuhusu tume zitapatikana kwenye vyanzo rasmi ikiwa ni pamoja na tovuti ambayo ni www.inec.go.tz na kurasa za tume kwenye mitandao ya kijamii. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Imetolewa leo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 na mkurugenzi wa uchaguzi. Naam mtazamaji, na hiyo ndiyo taarifa kutoka Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania INEC kufuatia uvumi ambao umesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikielezwa kwamba kumekuwa na mifumo ambayo imeunganishwa na INEC pamoja na NIDA pamoja na chama kimojawapo cha siasa ambapo hutumika kupanga matokeo ya upigaji kura. Hivyo Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania imetolea ufafanuzi taarifa hizo na kutaka wananchi wazipuuze. Hii ni BMG Online TV, mimi naitwa JB Pazo.